Mambo vipi Tanzania? Botswana anasema Dumerang, hola kule Hispania, Ben vyote Dar24 Media Ureno nakukaribisha kwa lugha hiyo, si ndivyo? Mimi nakukaribisha katika familia Dar24 Media. Tunahitaji uwe balozi wetu. Vigezo na masharti ni rahisi kabisa. Je, vigezo ni vipi? Masharti ni yapi ili uweze kuwa balozi wa Dar24 Media? Tinga t-shirt ya Kabunyau, piga picha, tuambie upo wapi, tutashare na wewe na tutakutambua kama ni balozi wetu rasmi. Unazipataje? Zinakufikiaje? Gharama ipoje? 25,000 kwa t-shirt ya aina hii hapa, si ndivyo? Fulana design ni 25,000, rangi zipo mbalimbali, nyekundu, nyeupe, blue, njano, nyeusi, lakini pia 30,000 kwa yale mahoods. Unataka kuwa mnyama zaidi, unataka kupendeza, t-shirt ambazo material yake unaweza ukavaa katika hali yoyote ya hewa, vuli, kipupwe, masika, kiangazi, jua likiwa kali, unatinga t-shirt ya Kabunyau, afu mwisho wa siku unakuwa balozi wa Dar24 Media. Mimi naitwa Somba, bye bye. Bwana, tupo na mjomba Mudi Nguli mwenye Simba yake. Ushakusiaga wekundu wa Chalinze? Basi atatuambia akina nani, tawi liko wapi. Mjomba vipi?
Bwana fresh mzee Somba, mambo vipi ndugu yangu?
Kama kawaida.
Bwana fulu shangwe kitambo sana mwanangu.
Hatujapiga story. Kwanza tuambie nini maana wekundu wa Chalinze, tawi liko wapi na mpaka sasa ina wanachama ngapi?
Kweli mwanangu. Bwana, tawi la wekundu wa Chalinze lina wanachama sasa hivi 200 2700 sasa hivi.
Wanachama 2000?
700. Chalinze yote, Chalinze yote tumeenda mpaka upande wa Lugoba, wote wamekuja Chalinze. Sijui umeelewa vizuri. Tawi letu liko kama unaenda zako Tanga, Arusha, ukishapita mizani ya zamani ile, mbele kidogo tu mkono wa kulia utaliona tawi kubwa sana la Chalinze. Liko pale.
Bwana wewe.
Ya 2700 mpaka dakika hii.
Watu 2000. Wekundu wa Chalinze wameleta mashabiki wangapi na wanachama wangapi katika mechi ya leo?
Zimekuja gari tatu. Wekundu wa Chalinze, Costa tatu, Costa tatu, Costa, sema tuko mbali ningekupeleka ukazione.
Costa au ST? So IST.
Costa tatu ziko hapa sasa hivi. Costa tatu zimetua hapa. Sio moja wala mbili, tatu.
Bwana wewe.
Wekundu wa Chalinze hao.
Kwa ajili ya Simba Sports.
Bwana, hii shughuli ya leo kila mmoja atakaye kuandika historia. Sijui umeelewa? Huu ni mchezo wa kuandika historia. Lazima mshabiki, kila mshabiki ataka kuandika historia siku ya leo.
Ndio.
Kwa sababu siku ya leo ni muhimu sana katika mpira, katika pande la soka yani.
Ndio. Bwana, alafu niambie kuna watu bwana walikuwa wanasema oh Simba bwana 1 2 3 nchi imepata michuano mikubwa lakini haijapata mwakilishi sahihi.
Yeah.
Bwana, hizi kauli ulizisikia?
Unajua nimezisikia, lakini unajua siku zote bwana mfamaji aishi kutapatapa. Yaani ukishaingia kwenye maji ukishamwona yule anaondoka, yani ana kazi ya kuhangaika tu. Yaani unajua anaondoka huyo. Kwa hiyo wanaongea wote ni watu ambao wameshafeli. Sawa. Kumbuka wanaongea viongozi wa mpira, waziri walitoka hapa kwenda kuwaombea ili waweze kuingia kwenye mashindano, wakaambiwa uwezo wenu bado, nendeni mkajifunze kwanza. Mkifika kama hao tutawachukua tu. Kwa sasa hivi nafasi hamna. Sijui umeelewa vizuri. Kwa hiyo ili ujue haya mashindano ni makubwa, viongozi wenye akili timamu mpaka kuyaleta hapa sio kitu kidogo. Sawa. Na ukiangalia angalia gharama iliyotengenezewa uwanja. Sawa. Yote hiyo watu wametia hela. Sio kitu kidogo. Kwa hiyo watu wanahangaika tu kwamba yo hawa hawajastahili, hawajafanyaje, lakini waulize hawa ambao hawajastahili mpaka dakika hii ameshachukua ngao ya jamii mpaka dakika hii ambaye hastahili huyo hajafungwa mpaka dakika hii, mechi hata moja hajapoteza, sawa, na anaongoza ligi. Anaostahili ni aliofungwa. Ndio swala langu hilo.
Bwana, hiyo ngumu sana kujibu. Mjomba Mudi Nguli, wewe niambie kwanza, kuna pressure yoyote mliokuwa nao mashabiki au mnaenda kucheza na Al Ahly unajua?
Bwana, hawa sisi unajua tushazoea kama vile mwembe wetu wa uani. Yaani ukitoka nje unakuta maembe tunaokota ya kwako. Hawa sio mara kwanza kucheza nao. Tushacheza nao hapo uwanjani mara mbili hapo katika uwanja wetu. Tushacheza nao kwao. Hapa hawajai kupata matokeo. Kwa hiyo hawa sisi tunawajua. Wewe angalia wenyewe walipopangiwa Simba tu wakabidi wakasajili striker.
Wao wa Simba.
Walipopangiwa Simba tu mnacheza na Simba kaona wakakimbilia striker kwamba tayari waliokuwa nao hawaamini.
Mfungaji hatuna.
Waliokuwa nao hawaamini, wamechukua striker mwingine.
Kwa hiyo pressure ipo kwao sio kwenu.
Sio sisi, sisi tuna relax. Wewe angalia Robertinho. Na ninachosema hivi, watu walikuwa wanambeza Robertinho, leo ndio watamuona Robertinho ni nani katika soka.
Na walisema afiki Nyerere Day.
Ndio nasemaje? Leo ndio watamuona yule jamaa katika hili soka hili, watamuona leo. Na Robertinho anatuvukisha hapa. Mimi nakwambia
Watu wanasema oh, burudani si tumezoea pia biriani, mpira wetu hatuoni sisi licha matokeo lakini hatuchezi kwenye kiwango kizuri. Unawaambia nini kwa niaba ya Robertinho?
Robertinho anakuangalia unavyokuja, akupigie mpira gani. Yule sio mwalimu wa kwamba kuangalia staili moja tu.
Kama tulivyozoea, sio biliani sio nini. Robertinho ni kocha ambaye anajua kabisa, kwa mfano mchezo wa leo, Robertinho anachokitaka ni matokeo. Hataki mpira. We mpira cheza. Piga cheza mpira wako na kupiga goli tatu, mimi naondoka zangu. Mwenye mpira wewe, ball position zote wewe, haina shida. Lakini mimi nimekupiga goli tatu naondoka. Mpira wa leo unahitaji matokeo. Na mpira wa ligi siku zote pia unahitaji matokeo.
Kwa maana kwamba watu wanatakiwa kucheza kimkakati, sio show game.
Kimkakati, sio show game. Show game itakuja. Mimi naamini itakuja show game. Lakini muda wa kuhitaji kwanza kukusanya, atakiwa ukusanye. Maokoto kwanza lazima uyakusanye kwanza.
Kwa hiyo Al Ahly nyewe maokoto yenu.
Lazima tuyaokote leo.
Al Ahly
Tunaokota leo maokoto yetu baba. Atoki hapa.
anakufa ngapi?
Hapa tatu baba.
Mbona kila siku mwana Simba anasema tatu, mmeambizana?
Nasema hivi baba Somba, ukimaliza shughuli hapa nitafute tatu.
Na zisipokuwa tatu.
Unakuja kuchukua 10,000 yako. Mwekundu tena uje Yesu nani? Mwekundu nachukua. Kabisa mwanangu. Tatu hajafika wewe bwana nguli njoo. Yaani kiroho safi. Au nikupe kabisa.
Ngoja ngoja ngoja. Na kameramani wangu.
Anakula mwekundu naye. Yaani bwana mnitafute. Mnitafute.
Wanataja namba za simu. Nikikukosa mimi watu wakupigia simu wakuulize.
Namba ya simu 0784 96 24 80. Muulize, je, tumekosa goli tatu, Somba amechukua mzigo wake?
Maokoto.
Maokoto, yani tukiwakosa maokoto yetu, wewe utachukua maokoto yako.
Bwana, unawaambia nini sasa wadau wa michezo ambao bado hawajapata nafasi ya kusogea uwanjani, wengine wanakuja lakini wanatazama mahojiano yetu haya?
Mimi ninachosema wajitahidi kuwahi, kwa sababu tukumbuke tiketi zimeisha. Sawa, na tukumbuke tuwahi kuingia mapema bila msongamano. Pia nawapongeza sana jeshi la ulinzi limeweka utaratibu mzuri, kila ninavyoona uingiaji hakuna msukamano, hakuna vurugu, yani watu wanaingia kwa utaratibu mzuri. Lakini ni wakati wa kujitahidi kila mshabiki ili aje kuweza kuingia, kwa sababu tulivyokuwa tutarajia zamani sivyo. Unaweza ukaja ukashangaa ukakuta tofauti. Kwa hiyo ni bora ukutane na changamoto mapema ili uweze kujua unaitatua vipi. Kwa hiyo ni vizuri watu wote kuja na tuweze kuweza kuingia mapema kuisubiri timu yetu.
Mimi nikushukuru mjomba.
Asante sana ndugu wangu.
Mimi naitwa Somba, nilikuwa na Mudi Nguli. Bye bye. Mambo vipi Tanzania? Botswana anasema Dumelang, hola kule Hispania, Ben vyote 24 Media Ureno anakukaribisha kwa lugha hiyo, si ndivyo? Mimi nakukaribisha katika familia Dar24 Media. Tunahitaji uwe balozi wetu. Vigezo na masharti ni rahisi kabisa. Je, vigezo ni vipi? Masharti ni yapi ili uweze kuwa balozi wa Dar24 Media? Tinga t-shirt ya Kabunyau, piga picha, tuambie upo wapi, tutashare na wewe na tutakutambua kama ni balozi wetu rasmi. Unazipataje? Zinakufikiaje? Gharama ipoje? 25,000 kwa t-shirt ya aina hii hapa, si ndivyo? Fulana design ni 25,000, rangi zipo mbalimbali, nyekundu, nyeupe, blue, njano, nyeusi, lakini pia 30,000 kwa yale mahoods. Unataka kuwa mnyama zaidi, unataka kupendeza, t-shirt ambazo material yake unaweza ukavaa katika hali yoyote ya hewa, vuli, kipupwe, masika, kiangazi, jua likiwa kali, unatinga t-shirt ya Kabunyau, afu mwisho wa siku unakuwa balozi wa Dar24 Media. Mimi naitwa Somba, bye bye.